Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Meneja mkuu wa shirika la umeme Zanzibar ZECO, Mhandisi Mshenga Haidari Mshenga, amesema uchakavu wa miundombinu ya umeme ni miongoni mwa vyanzo vya kukatika umeme katika maeneo mbalimbali nchini. Amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari juu ya hali ya umeme katika kipindi cha maandalizi ya sikukuu ya Eid al-Fitri huko ofisini kwake Gulioni mjini Unguja, ambapo amesema miundombinu ya shirika hilo imebeba mizigo mikubwa kutokana na idadi ya wateja wanaohitaji kuingizwa katika miundombinu hiyo.
Tumekuwa tukishuhudia matukio mbalimbali ya kukatika kwa umeme katika kipindi hiki cha maandalizi ya sikukuu, ila matukio haya tuliweza kuyatatua ingawa kwa kuchukua muda mrefu. Matukio makubwa ambayo yameathiri maeneo mengi ni kituo chetu cha Welezo ambacho kinatoa huduma katika maeneo ya Masingini, Mwera Hawaii, Kinuni, Kianga, Mwera, Koani, Kidimni, Dunga, Mbuji, Bambi, Mgeni Haji, Uzini na Pagani. Maeneo mengine ni Magogoni, Kilimahewa, Kijitoupele, Taveta, Mwanakwerekwe, Kwarara, Tomondo na Amani. Tukio jingine ni kuharibika kwa waya wa chini ya ardhi eneo la Mwanakwerekwe usiku wa kuamkia tarehe 2 Mei, ambapo ilipelekea maeneo ya Mwanakwerekwe Meli 4, Meli 5, Meli 4 Uzi, Chumbuni, Masumbani, Fuoni, Mombasa, Fuoni Chunga, Fuoni Birikani, Kijitoupele na Pangawe kukosa umeme kuanzia usiku wa tarehe hiyo. Kutokana na jitihada za mafundi wetu, waliweza kurekebisha hali hiyo na huduma kurejea tena mchana wa siku hiyo ya tarehe 2 Mei. Kwanza nichukue nafasi hii kuomba radhi wananchi wa Zanzibar walioathirika na matukio haya, lakini vile vile niwapongeze mafundi wetu kwa kufanya kazi bila kujali kazi zao na kuwatatulia wananchi matatizo ya umeme. Hiyo ndio ilikuwa siku kuu yao. Ndugu waandishi, nakiri tu katika baadhi ya matukio haya yanayotokana na uchakavu wa miundombinu ya umeme, kwani baadhi ya wakati hapo nyuma miundombinu yetu ilichezewa sana na watu waitwao vishoka, jambo ambalo hivi sasa tunapambana nalo kuliweka sawa. Miundombinu yetu imebeba mizigo mikubwa kutokana na idadi ya wateja ambao wanahitaji kuingiza katika miundombinu hiyo.
Katika kutatua changamoto hiyo, meneja huyo amesema wanao mpango wa kurekebisha baadhi ya laini za umeme ili kuondolea wananchi adha hiyo.
Katika kutatua hayo, shirika limejipanga kuhakikisha matukio haya yasijitokeze tena katika siku zijazo, ambapo tunakusudia kwanza kurekebisha miundombinu kwa kujenga njia nyingine tofauti ili kupunguza mzigo baadhi ya laini na transformer ambazo zimezidiwa. Shirika limeboresha kituo chake cha huduma kwa wateja katika kukifanya kituo hicho. Shirika limeboresha kituo chake cha huduma kwa wateja katika kufanya kituo hicho kinatupatia taarifa zote zinazoripotiwa kutoka katika jamii na zinafanywa kazi, ingawaje baadhi ya wakati hasa katika kipindi hicho kilichopo mawasiliano yalikuwa magumu kutokana na wingi wa ripoti zinazokuwa zinaingia. Aidha, mpango wetu wa kurekebisha baadhi ya line kama hivyo ilianza Welezo hadi Bambi itaendelea baada ya kumaliza kwa sikukuu ya Idi ili kuwaondolea kabisa wananchi wanaotumia njia hiyo tatizo la kukatika kwa umeme mara kwa mara.
Sambamba na hayo, amewaomba wananchi kuchukua taarifa sahihi kupitia vyanzo sahihi vya shirika hilo. Ahmed Abdallah, Zenji Online TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.